Biblia imetoka wapi? Yaani ni nani aliyeileta duniani na au aliyeiandika?
Biblia tunasema Biblia kifupi, Biblia ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Na pamoja na kwamba hilo neno ni neno limetoka kwenye lugha ya asili inaitwa Biblos au mkusanyiko wa vitabu, lakini Biblia ni neno la Mungu. Na kuna wakati mwingine watu wanasema tunaposema Biblia ni neno la Mungu, mbona humu ndani mna maneno mengine aliyesema ni shetani? Sisi hatujalishi aliyesema ni nani, lakini kama hiyo aya iko kwenye mkusanyiko wa vitabu hivi 66, tunasema ni neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Hata kama aliongea ni shetani kwa mfano, sisi kwetu ni neno la Mungu, tunajua shetani huwa anaongea mambo chafu kama sisi hatufanyi yale maneno neno ile shetani, tunasema ni la Mungu kwetu kutuelewesha jinsi shetani alivyo wa ovyo. Kwa hiyo kifupi, Biblia ni neno la Mungu ambayo ina vitabu 66. Sisi Biblia tunayoamini ni ile yenye vitabu 66 na ambavyo Agano la Kale, Agano Jipya viko vitabu 27, Agano la Kale 39, na imegawanywa mara tano Agano la Kale, mara tano Agano Jipya, na waandishi wake imeandikwa na watu karibu zaidi ya 40 tunasema, alafu imeandikwa karibu miaka 1400 na 500, imeandikwa kwa muda mrefu sana. Na tunasema ni kitabu cha zamani kuliko kitabu chochote kile, lakini kitabu bora kuliko vitabu vyote duniani, kwa sababu watu hao walioandika, watu 40 zaidi ya miaka 1000 na kitu, waliishi sehemu tofauti na walikuwa na taaluma tofauti, lakini wameandika kama wako mahali pamoja. Biblia inaungana. Ukiona mtu anasema Biblia inapingana, amekosa kujua tafsiri ya maandiko. Maana kuna kitu tunakiita kanuni za kutafsiri maandiko, hermeneutics. Ukikosa kanuni utasema inapingana. Kwa mfano, kuna kanuni inaitwa kanuni ya maagano. Kanuni hii inabainisha kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Mungu amefanya maagano mawili. Kwa hiyo utasema inapingana kwa sababu hujui hili ni Agano la Kale au hili Agano Jipya. Kwa hiyo kanuni ya maagano ni ya muhimu uelewe. Kwa mfano, tunasema Agano la Kale ni letu kwa sababu tuna mafundisho tunajifunza kwenye ndani ya agano lile. Lakini kuna wakati tunasema Agano la Kale sio letu kwa sababu yaliyoandikwa mle wako walioandikiwa. Sisi hatuhusiki nayo 100%, ila mafunzo yaliyo ndani yake tunahusika nayo, lakini wako walioandikiwa kabisa ambao waliandikiwa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kanuni za maagano, kuna kanuni nyingine inaitwa kanuni kunaita kanuni nyingine wanaita muktadha, kanuni ya kufuma, maana yake fuma pamoja. Huwezi kushika mstari mmoja tu kukusaidia, lazima uangalie mstari mwingine. Kanuni ya yaliyomo, kuna kanuni kadhaa zinazosaidia kutafsiri maandiko ambazo ukizielewa hutasema Biblia inapingana hata siku moja. Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu lililohakikiwa. Wote walioandika walipuliziwa pumzi ya Mungu, nguvu ya Mungu ilikuwa juu yao kuandika hiki kwa kilichoandikwa. Sasa na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 anasema unabii haukuwepo popote duniani kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni neno la Mungu. Na huwa tunasema hivi, tunazo sababu nyingi za kusema Biblia ni neno la Mungu, lakini naweza kutaja hata tatu hivi kama utaniruhusu. Sababu ya kwanza tunasema imeshinda maadui, imepigwa vita Biblia kuliko kitabu kingine chochote, lakini imewashinda. Hata wasioitaka Biblia wanakaa nayo nyumbani. Imeshinda maadui wote. Lakini tunasema uwezo wake wa kumbadilisha mtu. Biblia pekee ina uwezo wa kumbadilisha mtu. Hakuna kitabu kinaweza kubadilisha mtu zaidi ya Biblia. Vitabu vingine vya kidini ukienda kusoma unakuwa mkatili. Lakini kitabu hiki hata mtu awe jambazi aliyeshindikana kwenye magereza yote. Kuna gereza moja duniani inaitwa Guantanamo. Hilo ni gereza lakini haliwezi kubadilisha. Mtu anaweza kuingia jela akarudi yuko vile vile, lakini Biblia imebadilisha. Lakini pia Biblia tunasema neno la Mungu imemfunua mwanadamu halisi jinsi alivyo. Watu wengine wote wanaweza kumpamba mwanadamu, lakini Biblia imemweleza mwanadamu jinsi alivyo. Lakini nyingine tunasema nabii zake nyingi zimetimia. Biblia ina nabii ngumu ngumu mno. Nikueleze baadhi ya nabii ngumu kwenye Biblia. Nabii kama ya bikira kuchukua mimba miaka 800 kabla. Isaya anasema bikira atachukua mimba.
Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Sura ya 9 kitabu cha Isaya mstari wa 6. Ni kitu hakiwezekani, sayansi haikubali kabisa kama bikira anaweza kuchukua mimba bila mume. Lakini siku ya siku Yesu alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe kwa Bikira Maria. Nabii zake nyingi zimetimia ambazo Biblia ilisema ngumu kabisa zimetimia. Katika nabii kifo cha Yesu, manabii walikataa miguu yake haiwezi kuvunjwa katika kitabu cha Zaburi. Warumi ilikuwa kawaida wanapomuua mtu mateso ya msalaba lazima wakuvunje miguu. Lakini maandiko yalikataa miguu ya mifupa ya Yesu haiwezi kuvunjwa. Na wale watu walikuwa hawajui maandiko. Walipofika kwa wale wezi, Yesu aliposulubiwa msalabani alisulubiwa na wezi wangapi?
Wa wawili.
Watatu, wawili. Sasa walifika mguu mtu wa kwanza wakavunja mguu. Walipofika mtu wa pili wakavunja mguu. Walipofika kwa Yesu breki, hawakuvunja mguu, mifupa yake.
Mm.
Na Biblia inasema ili litimie neno, mifupa yake haiwezi kuvunjwa.
Mm.
Hii ni ajabu sana ambayo tunaipata katika Biblia. Na vitu vingi. Biblia imeeleza habari za kurudi wa Israeli kwenye nchi yao.
Mm.
Israeli ilitawanyika mwaka 70, ikatawanyika duniani, tunaita diaspora. Hawakuwa na nchi yao kutoka mwaka 70, sio 1970, mwaka 70 yani wenyewe. Yani mwaka unaanza moja mpaka 70. Waliondoka kwenye nchi yao. Unaweza kuamini? Wamekaa zaidi ya miaka 1400 nje ya nchi yao, lakini Biblia ikasema watarudi.
Mm.
Na nchi ile yani Israeli ilikuwa imeshachukuliwa na Waarabu, lakini walirudi na wanaijua mipaka yao vile vile.
Mm.
Na nchi ile ilikuwa izalishi matunda, ilikuwa ina kitu chochote, ilikuwa jangwa. Lakini waliporudi walienda kuchukua udongo walikochukua, walijua, wakaenda kumwaga pale, inazalisha matunda kuliko nchi nyingine yote duniani.
Mm.
Na maandiko yakasema ndio watakuwa ndaiambia Kushi, toa watu wangu, yani Ethiopia itoe. Wale wote walitawanyika Afrika nini, walirudi. Na Waisraeli wana ujuzi wa kujua huyu ni mtu wetu. Kwa maneno tu wanaweza kuambia sema nazi, vile utakavyosema tu anajua huyu ni Myahudi.
Mm.
Lakini walitawanyika duniani miaka 1400, wewe huna nchi yako, alafu unarudi unakaa pale pale. Hitler alitaka waue wote, waliuawa Wayahudi maelfu ya Wayahudi, alitaka amalize wote. Lakini mpaka sasa taifa la Israeli lipo na lina nguvu. Waarabu wenyewe wanafyata mkia kwa Israeli, hawawezi, kwa sababu ya ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu.
Mm.
Na hayo yote yameandikwa ndani ya neno la Mungu, watarudi kwenye nchi yao na hekalu lile lilibomolewa. Yesu alisema kwenye Mathayo 24 kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe, lile hekalu lilibomolewa. Lakini ahadi ya Mungu lazima litajengwa na pale pale, na pale umejengwa msikiti, lazima hekalu litajengwa. Waarabu wamejenga msikiti, lakini lazima Wayahudi watajenga hekalu lao hapo, kama maneno ya Mungu yanavyosema. Na wanasema hilo jengo litajengwa bila chombo chochote kusikika. So, unapojenga unasikia ngo ngo, sijui msumari, kimya kimya, hutasikia sauti. Na ndio wanavyofanya. Unawaambia wanalifuma tu, wanajua walivyofuma hapo watalinyanyua tu, ngao unaona limesimama. Kwa hiyo nabii nyingi za Biblia zimetimia.
Mm.
Kwa hiyo tuna vitu vingi, lakini tunasema Biblia haipingani na sayansi ya kweli.
Mm.
Hiyo ni moja sababu Biblia ni neno la Mungu, haipingani na sayansi ya kweli. Lakini nyingine tunasema wachimbaji wa mambo ya kale wamethibitisha Biblia. Kwa mfano, tunaposema kwenye Biblia kuliweko gharika, wakati mwingine wasomi walikataa, lakini wachimbaji wa mambo ya kale saizi wanakubali kwamba dunia imewahi kupata tatizo.
Mm. Mm. Mm.
Kunaonekana kumewahi kufunikwa maji, waliwahi kumkuta tembo chini sana ambaye wanahisi alizama kipindi cha Nuhu. Na unajua chini kuna baridi, walikuta mzima hajaoza. Kwa hiyo wanakubali. Tunaposema Sodoma na Gomora iliwaka moto, wanauliza moto gani? Unaweza ukashuka juu ukachoma, lakini wachimbaji wa mambo ya kale wanakubali, na wafalme wa maeneo hayo wanakubali wanapochimba kwamba kweli wameona kuna mahali kwamba hii mji uliwahi kuwepo unaoitwa Sodoma na Gomora. Na vitu vingi ambavyo wakati mwingine walikataa wasomi wanakubali sasa hivi wanavyochimba mambo, wachimbaji wa mambo ya kale wale wataalamu wa mambo ya kale wanathibitisha kwamba kile ambacho Biblia imesema ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu. Kwa kumaliza,